Siku ya pili na ya mwisho ya uteuzi wa urais ilianza kwa Justus Juma, mwaniaji kwa tikiti ya chama cha Justice and Freedom, na mwaniaji wake mwenza Mary Wambui, wakifika kwa matarajio ndoto yao ingetimia, ila sio mwaka huu. Wawili hao wakikosa ridhaa ya IEBC baada ya kukosa sahihi katika orodha ya Wakenya 48,000 wanaowaunga mkono, huku Wakenya wawili wanaounga tiketi yao mkono wakiwa sio wanachama wa Justice and Freedom, huku mmoja wao akiwa wa chama cha Jubilee, kinyume na matakwa ya IEBC.
Before we came here, they were all fully duly registered. My secretary is a secretariat in my office who registers everybody. She couldn't have registered everybody and not registered herself. So those are what we need to know, where the technicalities emanated from.
Juma ambaye alikuwa amepewa muda wa hadi saa 10 kutimiza mahitaji ya IEBC hakurejea na ndoto yake ikawa imezama. Joe Nyagah, mgombeaji huru, akawa wa pili na hatimaye kuidhinishwa kuwa mgombezi baada ya kurekebisha hitilafu katika ada ya uteuzi na stakabadhi za mgombea mwenza.
And you see us out there. We'll be all over the place. We know Kenya. There's no corner of Kenya I don't know.
Profesa Michael Wainaina, mgombea mwingine huru, akafika na mgombea wake mwenza Miriam Mutua. Baada ya dakika kadhaa mbele ya makamishna wa IEBC, ndoto yake ikatimia baada ya kupatikana ametimiza masharti yote.
Politics is about the people. Politics is not about politicians. Business of democracy is to listen to the voice of the people, and the people haven't spoken. The people will speak on 8th of August.
Mwanasiasa mwenye uzoefu Cyrus Jirongo naye akawasilisha stakabadhi zake, azma yake ikiwa kuhakikisha kuna usawa baina ya jamii zote nchini, hasa baada ya kutoridhishwa na siasa za muungano wa NASA ambao alikuwa akishabikia hapo mbeleni.
We need to harness what is good for this country. And to harness it, I've tried it through friends, I've tried it through supporting people, it's not working. Why can't I do it myself? Because I know exactly what it is.
Saa za dhuhuri, Japhet Kaluyu akafika wakati maafisa wa usalama wakijiandaa kumpokea Rais Uhuru Kenyatta. Dr. Kaluyu ambaye amekuwa nchini Marekani akitimiza hatua ya kwanza katika safari yake ya urais. Wote hawa wakijiunga na wagombeaji wengine watatu walioteuliwa hapo jana wakijizatiti kumng'atua Uhuru Kenyatta ambaye pia alifika kutetea kiti chake. Hali ikibadilika katika ukumbi wa KICC, wafuasi na maafisa wa usalama wakifurika, nao wanahabari wakifanya kila juhudi kunasa picha za mgombeaji wa Jubilee. Muda si muda, mwaniaji Uhuru Kenyatta na mwenza wake William Ruto wakakabidhiwa cheti na tume ya IEBC na kuelekea kuandaa mkutano wa hadhara.
Just wish to campaign in peace, to sell our policies, to sell our programs, and we are hopeful and God willing, the people of Kenya will give us another opportunity to continue the good work we've started.
Na basi jukumu ni kwa Wakenya kuweza kubaini baina ya wanane hao ni nani atakayekuwa kiongozi wa taifa, kibarua kikiwa kwa wagombezi hao wanane kuweza kujiuza kwa Wakenya wengi zaidi ili kuwafikia ndoto yao ya kuwa rais. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.